Yes, mambo vipi mtazamaji wa Mikasa TV popote ulipo? Mimi ni kitukuu cha gunia. Niko hapa kwa ajili ya kukuletea zile story mbalimbali ambazo zinaendelea katika mitandao yetu ya kijamii. Na leo nimeona si vizuri, si haba kabisa kushare na wewe kuhusiana na Single World Tour 23, ambapo nitakueleza umuhimu wa tour hii, ambapo kwa wale ambao wasioelewa umuhimu wa tour hii ya Harmonize. Kama tunavyojua Harmonize ameanza tour yake tarehe 29 Phoenix, ambayo ilikuwa ni mwezi wa 4, lakini mwezi wa 5 ilianza tarehe 6 ambapo ilifanyika pale Indianapolis. Lakini pia vile vile tarehe 13 itafanyika Seattle, Washington, tarehe 20 itafanyika London, tarehe 26 itafanyika Dallas, Texas, tarehe 27 itafanyika Boise ambapo atafunga kwa mwezi Mei. Lakini pia vile vile kwa mwezi Juni itaanza tarehe 9 itafanyika Sydney, tarehe 11 itafanyika Perth, tarehe 10 itafanyika Adelaide, tarehe 16 itafanyika Melbourne ambayo itafunga kwa mwezi Juni. Lakini pia vile vile mwezi Julai atafanya kule bara la Europe, na kwa Agasti atamalizia huku barani Afrika, barani kwetu kabisa kwa watu weusi, ndio atamalizia tour yake hiyo ya Single World Tour 23. Lakini leo nataka nikueleze umuhimu wa tour hii, na nikianza moja kwa moja. Kwanza, Single World Tour 23, umuhimu wake wa kwanza ni kukuza mziki wa Tanzania, lakini pia vile vile na Afrika Mashariki kiujumla. Kama tunavyojua Harmonize ni msanii wa Tanzania na anafanya mziki wa Bongo Flava. Hivyo basi itamsaidia yeye kukua, itamsaidia yeye kukuza mziki wa Kitanzania, kwa sababu watu wakimwangalia, oh, Harmonize na single yake anatokea nchi gani? Anatokea nchini Tanzania. Hivyo basi nchi yetu itaangaliwa si tu kwenye upande wa tour, si tu kwenye upande wa vitu vingine, bali utaangaliwa pia vile vile kuhusiana na upande gani wa muziki. Hivyo utasaidia kukuza muziki wa Tanzania na East Africa kiujumla. Kwa sababu gani East Africa? Ukiangalia Tanzania watu wanaofuatilia sehemu hawezi tu kufuatilia hivyo, watafuatilia, oh, kumbe inatokea East Africa. East Africa kuna wasanii gani? Ataangalia, oh, kuna Harmonize, kuna Diamond, kuna nani, Mafikizolo nini. Ataona, oh, kumbe East Africa ndo kuna wasanii hawa. Hivyo wasanii wa East Africa wataweza kujulikana dunia nzima na wataweza kufahamika kutokana na nini? Na Single Again au Single World Tour 23. Lakini pia vile vile kukuza lebo yake. Kama tunavyojua Harmonize yeye ni ana lebo ya Konde Gang for Everybody ambayo hapo nyuma kama tunavyojua ilikuwa ni gang au ilikuwa ni lebo yenye wasanii kama Killy, Anjella, Cheed, Country Boy pamoja na Harmonize. Lakini Country Boy alimaliza mkataba wake na kuweza kuondoka, lakini pia vile vile Killy, Anjella pamoja na Kili wao kwenye mazingira tu ya kibinadamu wakishindwa kumalizana mkataba, wakazinguana hivi na hivi, mwisho siku wakavunja mkataba na kubaki na Ibra tu bas ambaye ndo alibakia kwa sasa hivi. Lakini pia vile vile Harmonize inamsaidia kukuza lebo yake, watu watafuatilia. Kumbe Harmonize ukiacha tu kuimba yeye kama yeye, pia vile vile ana lebo yake ambaye ana msanii mmoja kwa sasa ambaye ni Ibra, watamfuatilia Ibra. Oh, Ibra naye ataweza kujulikana. Lakini ukiacha hivyo kukuza lebo yake, pia vile vile itamsaidia kukua yeye mwenyewe na kuweza kutambulika. Kama tunavyojua, tour inafanyika dunia nzima, na inapofanyika dunia nzima tamasha watu wanaenda, wanapoenda wanamfuatilia Harmonize. Na Harmonize, kitu ambacho watu wasichokijua kwamba kupitia Harmonize, kupitia World Tour hii tumeona kwamba watu wengi sana, ukiacha Harmonize single, maana Single Again ndio imempa umaarufu sana na kumpelekea kufanya tour kama hii. Lakini pia vile vile kupitia Single Again watu wamejua, ho, kumbe Harmonize ukiacha tu Single Again ana nyimbo nyingi sana. Kwa hiyo wamefuatilia kupitia tu ambazo amezifanya hizi mbili alizozikamilisha kwa sasa, tumejua kwamba kumbe watu wanajua nyimbo zake nyingi, atarudi watu wanaimba, kumbe nyimbo nyingi sana. Kutokana nini? Wamemfuatilia Harmonize kwamba oh, Harmonize anatua hii na hii, kwa wamemfuatilia wakajua, Harmonize ana nyimbo hii na hii na hii. Kupitia performance yake aliyofanya kwenye Single World Tour Ameweza kuperform vizuri kabisa. Lakini pia vile vile ina kupitia hatua hii itampa uwezekano wa yeye kupata korabo na wasanii wakubwa katika dunia. Kwa sababu kama tumeona amefanya performance nzuri, watu kulikuwa na vibe la kutosha. Hivyo basi kupitia hiyo watu wao au wasanii wakubwa wakimuona anasema yes, huyu jamaa ana kitu. Kwa nini sifanye naye collab? Kama aliweza kufanya Single Again ikatrend hivi dunia nzima, mimi kwa nini nisifanye naye collab? Kwa hiyo inawapa yani hamasa wale wasanii wakubwa kuweza kufanya naye collab kama yeye Konde Boy, Konde Gang for everybody. Lakini pia vile vile imeweza kumtambulisha yeye katika mipaka, yani imeweza kutambulika nje ya mipaka ya Afrika. Single Again kama tunavyojua, Single Again ina trend sasa hivi dunia nzima, challenge za kutosha TikTok wapi. Kwa hiyo dunia nzima inajulikana. Hivyo basi imemsaidia yeye kujulikana katika nje ya mipaka ya Afrika tu. Kama tunavyojua alikuwa anaenda tour wapi, anaenda sehemu mbalimbali, lakini sasa hivi amevuka, ameenda dunia nzima kufanya tour yake. Hivyo basi inamsaidia yeye kama yeye kuvuka nje ya mipaka ya nje na nje ya mipaka ya Afrika na kukuza mziki wake, na pia vile vile inamsaidia kupanda thamani yeye kama yeye, kwa sababu huwezi kuniambia amefanya tour hii ya dunia nzima thamani yake itakuwa chini. Hapana, lazima thamani yake itazidi kupanda, anajulikana na watu wakubwa, atafahamika na watu wengi sana, atafuatiliwa na watu wengi sana, kwa sababu itampa chachu ya watu kumfuatilia zaidi na kumjua, ha, kumbe huyu Harmonize ametoa nyimbo hii na si tu single, bali hata kibao kingine ambacho atakitoa kina uwezekano wa kutrend kabisa na kuvunja dunia nzima. Kutokana na nini? Na Single Again imemtambulisha na watu kumfuatilia zaidi. Lakini pia vile vile inaweza kumpa nafasi ya kutambulika na kufanya kolabo na watu ambao waliofanya nao kolabo, yani wale watu ambao wamefanya nao kolabo inaweza ikawatambulisha kupitia Single World Tour. Mfano kama tunavyojua Marioo amefanya kolabo na Harmonize Anaogopa, ambayo ilivunja sana, Naogopa ilitrend sana, Naogopa. Kwa hiyo kupitia kolabo zake alizofanya na wasanii wengine, ukiacha tu Marioo, itawasaidia na wao wasanii wengine kujulikana, kwa sababu Harmonize watu wanamfuatilia ambapo anafanya kolabo, anapofanya tour. Kwa hiyo anapofuatiliwa anajua, ah, kumbe kuna msanii mwingine anaitwa Marioo alifanya naye Naogopa na nyimbo nzuri kama hii. Ah, kumbe alifanya na msanii fulani nyimbo hii, alifanya Kioo, alifanya hivi. Kwa hiyo watu watajua, ah, wasanii wengine ambao walifanya nao collab itawarahisishia na watu wengine kuwajua. Pia vile vile itawasaidia wao kama wao kuongeza credit zao. Hizo tu ndio faida nilizokuwa nataka nikupe kuhusiana na Single World Tour 23. Mimi ni Kitukuu cha Gunia, na hii nilikuwa na kuangazia tu na kukupa mwangaza kuhusiana na umuhimu wa Single World Tour kwa yule ambaye hafahamu. Basi hizo hapo ndio faida na faida nyingine nyingi sana za kutosha. Ninachokuomba wewe kama haujasubscribe YouTube channel hii ya Mikasa TV ni ubonyeze alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe, kisha gusa alama kengele. Lakini pia vile vile usisahau kucomment, kudondosha comment zako hapo.